الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ikiwa ni siku ya nne ya mfululizo wa darsa zetu, tutahitimisha kuhusu ustaarabu wa Warumi na kama ambavyo umetajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'ani kwa ujumla, ama zile tafasil tunazifahamu sisi kijamii kwa kuzisoma au kuishi katika mazingira yale, lakini haikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atataja kila kitu ndani ya Qur'an. Hawa ni watu ambao wana mchango katika historia, ima ya kujenga au kubomoa, na sisi kwa namna moja au nyingine tumeathirika na historia yao. Kwa hivyo hatuna budi kuwafahamu. Ni kama tulivyoeleza jana kwamba kalenda tunayoitumia sisi kwa wingi sasa hivi ni kalenda yao. Je, inapaswa iwe hivyo? Hili ni swala jingine, lakini uhalisia ndivyo ulivyokuwa, na wengi katika sisi tumetawaliwa na kalenda hiyo na ndio tunaishi nayo. Kalenda ya Kirumi iliyoasisiwa na mmoja katika watawala na iliyofuta kalenda nyingine iliyotangulia iliyojulikana kwa jina la Julian kalenda wakati wa Julius Caesar mwaka 47 46 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Lakini kufikia mwaka 1582 baada ya kuzaliwa Nabii Isa ndipo kalenda hii tuliokuwa nayo ile ya mwanzo ikafanyiwa mabadiliko, ikaletwa hii ambayo tunaitumia sasa hivi, inajulikana kwa jina la Gregorian calendar kwa sababu ya mfalme Grigori wa 13 aliyekuwa katika karne ya 15, 16, karne ya 16 mwaka 1582 ndipo alipoweka kalenda hii. Kasomeni, fursa ipo ya kufuatilia, mtagundua kwamba katika kalenda hii watu waliwahi kuacha siku 10 ambazo hazihesabiki katika kalenda, yani hazipo katika historia. Kwa sababu ya kushifti kalenda ya zamani kuingia kalenda mpya, zilirukwa kihistoria siku 10. Kwa hiyo watu walilala ikiwa ni tarehe 4, walipoamka ikawa ni tarehe 15. Kisha wakaendelea na historia ndio mpaka leo hii, na ikaleta kidogo mtikisiko katika kurekodi matukio ya kihistoria. Ili mradi haya ni katika yale ambayo Yanapaswa sisi kama wanafunzi sasa tuyasome. Hapa tunazungumza kwa ujumla kwa sababu lengo letu ni kugusia yale maeneo ya kistaarabu na namna ambavyo yanaathiri vile vile jamii ya Waislamu. Kwa hiyo tuliona mchango wa ustaarabu wa Warumi. Tumeona katika swala la kalenda, tumeona historia yao katika usanifu wa majengo, mpaka pakawepo na methali inayosema kwamba Roma haikujengwa siku moja. Methali hii ina maana ya kwamba unapotaka kuyafanya mambo usiyaharakie, kwa sababu hata Roma ambayo ni mji mkubwa uliojengwa sana, lakini haukujengwa kwa siku moja. Na tukisema mithali tuna maana ya maneno ya kisanaa ambayo hutoa onyo au wasia. Haya maneno lengo lake ni kutoa onyo au wasia, na huwa na sura ya nje na ya ndani. Sura ya nje ni majengo ya Roma, lakini sura ya ndani ni kwamba usiyaharakie mambo, kwa sababu hata Roma pamoja na kusifika na majengo yake haikujengwa siku moja. Usio na pupa na maisha, usio na pupa na ilmu, vyovyote vile ambavyo unavihitajia nenda kwa taratibu, utavifikia. Kwa lugha nyingine, hata Mungu naye hakujenga dunia na vyote vilivyomo kwa siku moja. Alikuwa anaweza kufanya hivyo, lakini alivijenga fi sittati ayami, kwa vipindi sita. Tuliwahi kusema hapa sio siku sita, kwa nyakati tofauti sita. Sasa hii inaonyesha kwamba walikuwa na ustaarabu wa usanifu wa majengo. Tumeona katika namba zile zinazoitwa ni namba za Warumi ni ubunifu, na tukaona mengine mengi, kwa mfano dini, miezi hii walioweka Januari, Februari, Machi mpaka mwisho. Tumeona Machi ni jina la Mungu katika miungu, na tukaona vile vile mingine ni namba zao tu, lakini inaonyesha dini yao. Na tukasema mwaka 380 baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, ndipo sasa dola ya Kirumi ilikuwa inaendeshwa sambamba na dini ya Kinasara ya Kikristo. Na hili ndilo lilotufanya tufasiri ile aya iliyofasiriwa na mufassiruna, yauma idhin yafrahu almu'minun, ni kwa sababu sasa Warumi sie wale Warumi wa mwanzo. Warumi wa sasa hivi ustaarabu wao una mafungamano na dini na mitume na vitabu na kuamini kwamba kuna Mungu, uhusiano wa mbingu na ardhi. Maisha yetu ya ardhini yana uhusiano na mbinguni. Haya hayakuwa maoni au ustaarabu Warumi wa awali, bali ni baada ya kuwa sasa Warumi na manasara au unasara ni kitu kimoja. Nadhani hapa tulielewana vizuri. Tulikomea jana katika kuzungumza mapambano ya vita yaliyotokea baina ya Waislamu na Warumi, na tukasema vita vya kwanza kabisa ni vya Mu'ta vya mwaka wa 6, wa 7 au wa 8 kwa ikhtilafu ya wanahistoria. Vita vya Mu'ta tukaona Mtume alivyoteua watu watatu wa kushika bendera. Wa kwanza akauawa, wa pili naye ni Jaafar ibn Abi Talib akauawa, na Ibn Ruwaha naye watatu akauawa. Na tukahitimisha kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ndugu yake Jaafar ibn Tayyar au Jaafar ibn Abi Talib, la adri ayyuhuma ashad au ayyuhuma ana ashaddu farhan abiqudumi Jaafar au bifathi Khaybar. Sijui nifurahishwe na lipi zaidi, kule kushinda katika vita vya Khaybar au kurudi kwa Jaafar kutoka katika ardhi ya Uhabeshi. Ndugu zangu, tutapita hapa haraka tukamilishe ili tuingie katika jengine. Waislamu walipigana na Warumi vita vingi. Cha kwanza kilikuwa ni hiki tulichokitaja cha Mu'ta, Kisha kuna vita vya Tabuk, kisha kuna vingine mpaka Mtume ameshaondoka walipigana. Katika vita vikubwa sana walivyopigana ni vile vya Yarmouk, wakati huo Mtume akiwa tayari kishaondoka. Vita vya Yarmouk vilikuwa katika mwaka wa 15 wa Hijiria, Mtume tayari kishaondoka. Kwa hivyo maswahaba waliendelea kupambana. Ndugu zangu, hawa Warumi walokuwa na jina kubwa sana duniani na Wafursi walokuwa na historia na jina kubwa duniani waliingia katika mapambano na Waislamu wakashindwa wote. Waislamu walinyanyuka taratibu kwa kuanza kupambana na Wafursi, Warumi, Wafursi, Warumi, Warumi, Wafursi, na hatimaye katika eneo lote lile wakawa wanatawala Waislamu. Kwa hivyo katika vita vikubwa ni vya Yarmouk vya mwaka wa 15 wa Hijiria, mwaka 636 miladia, yani 636. Wakashindwa Warumi, maeneo yao yakatawaliwa na Waislamu ya Shamu ya kale, kama tulivyotaja Shamu ya kale ni ipi, yakatawaliwa. Kwa hivyo ile expansion ya Waislamu ikazidi kutanuka, kule kupanuka kwa dola ya Kiislamu hata baada ya kufa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tudokeze lile liloulizwa jana katika darsa. Hivi vita vyote vya Waislamu dhidi ya Warumi, Wafursi na wengine havikuwa na msukumo wa kutaka tu kutawala wengine, vilikuwa na sababu. Tukitaka kujadili kila vita na sababu yake, basi darsa za Ramadhani zote hazitotosha, sababu vita vingi. Lakini katika sababu ni kule Waislamu kufanyiwa jambo ikabidi walipize kisasi. Katika sababu ni zile taarifa zinazomfikia Mtume au viongozi wa Waislamu kwamba mabwana wanataka kuwavamieni. Sasa wajibu wenu ni nini? Ni kama alivyosema Imamu Ali, ughzuhum qabla an yaghzukum fawallahi ma ghuziya qaumun fi uqra darihim illa dhullu, wavamieni kabla hawaja kuvamieni, kwa sababu tayari mna taarifa za kwamba wanapanga mikakati ya kuwavamia. Sasa kimkakati mfanye nini? Msubiri wafike? Hapana. Imamu Ali anasema wavamieni kabla hawajawa wavamia, na apa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawajawahi kuvamiwa watu katika kitovu cha mji wao ila wakadhalilishwa. Yaani nyie mkiwasubiri mpaka waingie katika kitovu cha mji wenu, watawadhalilisheni, watachukua wake zenu, watadhalilisha wake zenu, watafanya kuchukua mali zenu. Kwa hivyo madhali mna taarifa fika kwamba wanataka kuwavamieni, basi namna nzuri, mekanizmu nzuri ya kujidefend ni kuhujumu. Kwa hivyo sababu nyingine zilikuwa za namna hiyo. Kwa hivyo suali la jana ni kwamba Uislamu mbona unaonekana kwamba umeenezwa kwa upanga? Tukasema la, tukitizama dini mbalimbali utaona mifano mingi mingi sana ya matumizi mabaya ya dini kuvamia wengine. Lakini tukasema hivi, Indonesia ndio nchi kubwa ya Waislamu kuliko nchi nyingine yoyote. Sisemi ya Kiislamu, nasema ya Waislamu. Watu zaidi ya milioni 250, 250 mpaka 270, ni umma mkubwa. Pakistani ni nchi ya Waislamu, ina umma mkubwa sana, zaidi ya milioni 2 Waislamu. India ina milioni 100 na karibu milioni 2, karibu milioni 200, milioni 100 na. Hawa wote hawana historia ya kuingizwa katika Uislamu kwa upanga. Huku kwetu ukianzia ukanda huu wa pwani ya Afrika Mashariki, ukaanzia Barawa kwa Wasomali kule, ukashuka Siu, Pate, sijui Lamu, ukaenda kwa Watu wa Mombasa, nenda mpaka Digo area, ushuke uende mpaka Sofala Msumbiji. Ukanda wote huu hakuna historia ya kuletewa sisi Uislamu kwa upanga wala vita. Hakuna historia hiyo. Sasa sio wakati wa kueleza sababu gani zilizosababisha kwa kiasi kikubwa Uislamu uendelee. Ukisoma kuhusu Indonesia na maeneo mengine, Ibn Batuta mmoja katika wachunguzi, wapelelezi, watu waliosafiri safari ya dunia maeneo mbalimbali kuliko hata Marco Polo mzungu. Ibn Batuta, Al-Idrisi, Al-Mas'udi ni watu tunaowasoma hata katika lugha. Hawa watu wamefika mpaka maeneo yetu wakaeleza kuhusu historia ya humu makwetu. Lakini Ibn Batuta wa karne ya 14 amezaliwa mwanzoni mwa mwaka 1300 baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Amefika Indonesia katika safari zake. Taarifa za awali kabisa za kuenea kwa Uislamu duniani na hata humu makwetu ni kutokana na wafanyabiashara. Watu walitoka Hadramaut, watu wa kwanza Yemen, na ukitizama jiografia yake utaona namna ilivyokuwa rahisi kushuka maeneo ya pwani yetu hii mpaka kufikia maeneo ya Sofala Msumbiji. Sasa hao walikuwa wafanyabiashara wanasafiri, lakini biashara ilikuwa na uhusiano gani na kufanya watu waingie katika Uislamu? Hili ni swali la msingi sana. Ndipo tutakaporejea insha Allah katika ustaarabu wa Waislamu, kwamba Waislamu lau kama wataishi maisha ya Kiislamu tu inatosha kuwa ni tablighi. Yani yale maisha ya Kiislamu, ikitokea kwamba jamii ya Waislamu itaishi Kiislamu, majirani zao watasilimu. Yule jirani ambaye si Muislamu hahitaji kusomewa aya wala kusomewa hadithi sana wala kuelezewa tafsiri ya aya na hadithi. Yale maisha yako ya Kiislamu ukiishi kisawasawa inatosha kuwa ni tablighi tosha ya kumleta katika Uislamu. Lakini leo hii sisi tunaishi maisha ya kuwafukuza. Maana Waislamu Waswahili Waswahili, na wakisema Waswahili Waswahili wana maana yake vile vile. Hata ule Uswahili wa asli ambao una heshima pia hatunao. Sasa hawa watu kutoka Hadramaut Yemen, na wengine kutoka Oman, na wengine kutoka hata Bahrain, katika miji ya pwani tukiwaita mabaharani, na wengine kutoka Pakistani na India, hasa watu wanaojulikana kwa jina la Mabulushi. Hawa wana historia ya kuhamia humu kwetu Bagamoyo na maeneo mengine, sio? Lakini walikuja kutafuta maisha. Yale maisha yao ya Kiislamu yaliwafanya watu wa maeneo ya kwetu waamue kuwa kama wao, waamue kuwa kama wao. Hatutaki kwenda kabla ya wakati wake kuyafikia mambo, lakini ndio utaona tutakapozungumza neno ustaarabu. Kwa nini Waswahili waite neno ustaarabu kwamba ni ustaarabu? Kwa sababu Kiarabu ni alhadhara, Kiingereza ni civilization. Kwa nini Kiswahili iwe ni ustaarabu? Kwa hivyo waliona kwamba ni maisha mazuri yanayofaa kuigwa. Hilo ni moja. Lakini ule ustaarabu wa Waislamu wa Kiislamu hasa katika ndoa, na hili mimi nahisi lina nafasi kubwa. Muislamu ndoa kwake ni rahisi, japokuwa tunaelekea kuwa na sura za kimagharibi sasa hivi za kwamba ndoa tunaendelea kuitia uzito, sio? Tunaona kama ni jambo kubwa kweli, linahitajia maandalizi ya miaka mingi ya kiuchumi na ya kijamii na mengine. Watu mpaka afikie mahali ameoa, vikao sijui 20 na ngapi vimefanywa na kamati sijui ngapi kamati, na hata wakimaliza ndoa bado kuna kamati ya kuvunja kamati.
Watizame mabaki ya michango na kwamba yatafanyiwa nini. Kwa hiyo tumeifanya ni project kubwa sana kiasi cha kukwamisha au kuchelewesha ndoa. Sasa ndoa kwa Waislamu ni rahisi, ni katika ustaarabu wa Waislamu, nalo limechangia sana kueneza Uislamu. Kwa sababu kwanza kuoa ni rahisi, pili umefunguliwa milango mpaka kuoa wake wanne. Sasa yule aliyetoka nchi za Hijazi akaamua kwenda mpaka Indonesia, kafika pengine baada ya mwaka, akifika kule anaoa. Tatizama kwamba wakija huku Waarabu wakioa, sio hata kama aliacha kule mke ataoa mwingine, atakaa miezi yake pale, na ni wepesi wa kuhama, anaweza kuhama moja kwa moja. Ikatokea tu akipata fursa ya kurudi kule kutizama familia anakwenda. Hawa watu hawako mpaka sasa hivi, mashaallah wapo, sio? Kwa hivyo walipofika huku kwetu, walipokwenda Indonesia, Malaysia, kwenda Pakistani, wakienda India, wakienda popote pale, ni wafanya biashara, lakini anaoa. Akishaoa wale watoto wake ni watoto wake, tayari wana utamaduni ule wa Waislamu. Kisha tayari ana wajomba wa jamii ile, bado hajawachukua tu. Kwa hivyo ndoa, kwa mtazamo wangu, ndoa ambayo ni katika ustaarabu wa Kiislamu imechangia sana kueneza Uislamu, na tabani inaendelea. Katizameni Ulaya sasa hivi wanapooana watu, katika mambo yenye nguvu ni mapenzi. Mapenzi hayana mipaka ya dini, hayana mipaka ya nchi, hayana mipaka ya rangi wala kabila wala ukoo, yana tabia yake peke yake. Kila ukiambiwa lakini huyu sio Mpare kama wewe, anasema mimi nimempenda. Lakini huyu sio Mtanzania mwenzako, si Msaudia, na nyinyi hamruhusu kuoa watu wa nje, lakini nimempenda. Lakini huyu bwana Mwafrika, sisi Waarabu hatuoe watu hawa, sisi Wazungu, lakini nimempenda. Huwa haina mipaka hiyo. Kwa hiyo waliingia wakaoa wakazaa, masha Allah, Uislamu ukaendelea. Kwa hivyo tukizitafuta sababu za kuenea kwa Uislamu ni nyingi sana, lakini kwa mukhtasari, hizi nukta mbili tumezitaja tu kwa mukhtasar. Ustaarabu wa Waislamu umechangia kiasi kikubwa kueneza Uislamu. Ule wa Waislamu wa Kiislamu. Huu ulikuwa ni mulahadha tu katika kumaliza hili swala la ustaarabu wa Warumi. Katika staarabu zilizotajwa ndani ya Qur'ani, namba 2 ni ustaarabu wa Waajemi. Waajemi ndio hao tunaozungumza kuwa ni Wafursi. Qur'ani imewataja, alal aqalli tutaje maeneo mawili tu. La kwanza ni hili la kutajwa dhumniya, ghulibati Rum, Warumi wameshindwa katika vita. Mungu hakutaja aliyewashinda, lakini hakuna ikhtilafu baina ya ulamai kwamba waliomshinda Mrumi walikuwa ni Waajemi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Waajemi wametajwa katika surati Rumi. Ni kwa sababu tu ya hii binaun lilmajhuli, eh? Wallahu a'lam, kwa wale wanaosoma lugha wanajua asbabu bina lil majhuli, inaweza ikawa litahqirihi au lita'dhimihi, eh? Kwamba hawa mushrikuna Warumi angalau ni wenzetu, hatutaki hata kuwataja hawa Wafursi. Kwa hivyo haikuwa ni ghalabati rumul fursa, hapana, ghulibati rum, kwa sababu hawa ni mushrikun na wamewafanyia tashtiti Waislamu kwa sababu tu ya ushindi waliopata. Sasa hata Mungu hakutaja jina lao katika Qur'an, litahqirihim, kwa kuwaonyesha kwamba ni watu hakiri, kwa sababu na kutajwa nako kuna heshima. Kwa hivyo Warumi wametajwa, Wafursi hawakutajwa, lakini wamo kwa sababu ndio waliowashinda. Hapa Mungu kawataja Wafursi au Waajemi. Sehemu ya pili ambayo tunataja ya Mwenyezi Mungu kuwataja Waajemi ambao wana ustaarabu huo tuliosema ni katika surati Al-Jumua aya ya 3, aya ambayo tunaifahamu sote, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Mufassiruna wa madhhabu mbalimbali wamesema na hawa wa akharina ni Wafursi. Aya iliyotangulia kabla ya hapo tunaifahamu, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na wengine katika wao ambao bado hawajawafata. Ni kina nani? Ni Waajemi. Kwamba na hawa pia mtume ametumwa kwao. Ba'atha fil ummiyin, ametumwa kwa watu ambao hawajui kusoma na kuandika, ndio ummiyin. Ni watu gani? Waarabu, kuanzia Waarabu wa pale Makka hawajui kusoma na kuandika. Ndugu zangu, haya mambo hayatajwi tu kuonyesha kwamba hawa watu ustaarabu wao ulikuwa chini sana, kwa sababu kama tulivyoona na kama tutakavyoona, kujua kusoma na kuandika ni ustaarabu, ni ugunduzi, ni ubunifu katika maisha ya binadamu, unaongeza mawasiliano na kurahisisha. Ndio utaona makabila yetu yana mila na desturi, lakini hazikuandikwa. Yana dini, yana sheria, lakini hazikuandikwa, sio? Ndio utaona leo hii ukiuliza kwani alfabeti za Kipare ni ngapi, hakuna atakayekujibu. Yaani niambie alfabeti za Kipare ni ngapi? Wachina wanazo mashallah nyingi nyingi sana kuliko wengine, sio? Waarabu wanao alifu mpaka ya, sio? Tuna A mpaka Z. Haya, na Wapare zao ngapi? Na Wachaga zao ngapi? Na Wasambaa na wengine. Unaona namna ustaarabu ulivyokuwa chini. Kwa hivyo kama tuna alfabeti hizi na vile tunavyosema kwamba tunatengeneza mapigo ya sauti A, E, I, O, U, vinatengeneza mapigo ya sauti. Tumeelewana eh? Tunapotaka kuunganisha neno. Sasa hawa Wapare bila shaka na jamii za Kibantu lazima katika alfabeti zao pangekuwepo na maneno tofauti tofauti. Va ingekuwepo pengine, va kwa mfano, sio? Kuna watu hawana ng'o. Eh? Ukitaka kumjua mtu wa Kongo mwambie asema ng'ombe, atasema ng'ombe. Kwa hivyo namna unapotamka ni kutokana na alfabeti na ni ubunifu, kwa sababu kilichotangulia ni sauti kabla ya maneno, maneno yalifuata baadaye, sio? Kwa hiyo maneno ni kujaribu kuwakilisha sauti. Sasa nyie hamna, ina maana bado hamjafikia kukua kistaarabu mkaweza kubuni vitu kama hivyo. Sasa hawa Warumi Mungu amewataja kwamba ni waakharina. Ama Waarabu Mungu anasema ba'atha fil ummiyina rasulan, alituma kwa watu wasiojua kusoma na kuandika mtume ili awafundishe, ili awaletee ustaarabu. Yuzakihim, awatakase, kuna maana. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, awafundishe kitabu na awafundishe hikma. Wengine alhikma kwa maana sunnatu rasul, maneno ya mtume yanayofasiri kitabu ni katika maana ya hikma. Na mtume akafanya jitihada sana kwamba hata wakiwateka watu wa ahlul kitabi, anamwambia bwana, nyie adhabu yenu ili mkomboke hapa, fidia yenu, fundisheni hao jamaa kusoma na kuandika, waambukizeni, japokuwa kuambukiza ni neno lenye maana hasi, hawa watu na wenyewe wapate ustaarabu huo. Hatujafikia huko, lakini swali dogo tu ili kuleta chachu ya huko tunapokwenda. Hivi haina maana kwamba Muislamu anaweza kujifunza kupitia ustaarabu wa wengine? Anaweza. Ndio jana tukasema kwamba hata Muislamu anaweza kuwa mshenzi pia, madhali hatoambatana na ustaarabu wa Kiislamu, anaweza kuwa ni mshenzi tu, na tumo na tupo wengi. Kwa hivyo Mungu amewataja wa akharina kwamba na wengine ni nani hawa.
Mufassiruna wa pande zote za Waislamu wametaja kisa hiki. Ukisoma katika tafsiri ya Sheikh Makarimu Ash-Shirazi, Tafsirul Amthal, hata ukisoma tafsiri ya Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi na tafsiri nyingine utaona haya. Tafsiri yake ni vipi? Wanasema hivi, hao akharina ni watu wa Salmanul Al-Farisi ambaye yeye ni Mwajemi aliyemfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi pamesema kwamba anna rasula ba'da an tala hadhihi al-ayata, Mtume baada ya kusoma aya hii, suila man haulai, aliulizwa ni nani hao akharina na wengine. Mtume akasema, akafanya hivi, fa ashara rasula ila Salmana, Mtume akaashiria kwa Salman al-Farisi kwamba hao akharina ni hawa. Kisha Mtume akasema maneno haya, yasikilizeni. Akasema hivi, lau kana al-imanu fi thuriya lanalathu rijalu min haulai, lau kama imani ingekuwa imetundikwa katika nyota ya mbali, basi wangeiandama watu katika hawa Waajemi wakaifuata. Lau kama imani ingekuwa imetundikwa katika nyota ya mbali, watu katika hawa Waajemi wangeiandama wakaifuata. Katika matni nyingine inataja kwamba lau kama imani ingekuwa imetundikwa baina ya mbingu na ardhi au katika nyota ya mbali, basi wangeiandama. Nauliza swali, Mtume kwa nini azungumze kwa niaba ya kaumu kamili kwamba watu hawa wangeiandama? Ina maana kwamba ustaarabu wao ungewasukuma kuifuata. Ndio maana yake. Anazungumzia ijmalan generally kwa sababu ya ustaarabu wa watu namna walivyo, wangeiandama. Sasa kupitia maneno hayo, Ibn Khalduni maarufu, mtu wa Afrika Kaskazini, Mwarabu, lakini mtu ambaye ana mambo mengi ambaye tutaishi naye kwa kipindi kirefu katika darasa zetu. Ibn Khalduni tulitangulia kumtaja, naye ana maneno yake kuhusu hayo. Anasema hivi, Ibn Khalduni anasema minal gharibi alwaqi'i, ni katika maajabu na katika maajabu ambayo ni ya kweli, anna hamalata alilmi fi almillati alislamiyya aktharuhum alajamu, kwamba wanaobeba elimu katika mila ya Kiislamu wengi wao ni Waajemi. Haya ni maneno ya nani? Ibn Khalduni, mmoja katika wanafalsafa wakubwa wa kihistoria ambaye amestawisha fikra na kutibua uelewa wa wazungu. Historia haitofutika kwa mtu huyo. Sasa baada ya hapo ndipo wakataja ulamai katika watu ambao ni Waajemi ambao wamebeba ilmu ya Kiislamu ya Waislamu na ambao wana mchango mkubwa sana. Wengi mnawafahamu. Ibn Majah Al-Qazwini ananasibishwa na Bahrul Qazwini, eneo ambalo lilikuwa chini ya staarabu ya Waajemi. Ibn Majah. Muslim ibn al-Hajjaji mwenye Muslim, Sahihi Muslim, ni Mwajemi ambaye yeye ni katika watu wa Naisaburi, An-Naisaburi. Az-Zamakhshari mtu wa tafsiri maarufu, tafsiri Al-Kashafu, yeye ana nisba ya Al-Khawarizmi vile vile. Kuna tafsiri Al-Kashifu ya Sheikh Jawadi Mughniya na kuna tafsiri Al-Kashafu ya Az-Zamakhshari, ni Mwajemi. Ar-Razi mtaalamu wa lugha huyu na mwenye tafsiri Tafsirul Kabir, Tafsiru Razi, lakini mtaalamu wa lugha. Ukienda kutaka kujua hata katika aya ya udhu ukaifahamu vizuri, kamsome Ar-Razi kwenye tafsiri yake.
Na mara nyingi anatanawal masala ya kilugha kwa sababu ni mtaalamu wa lugha. Ar-Razi. Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit sahib madhhabi Al-Hanafiyya, naye ni Mwajemi huyu. Al-Imam Al-Ghazali maarufu katika historia na ni mwanafalsafa mkubwa Al-Ghazali. Al-Isfahani, Al-Baihaqi maarufu. Al-Hafidh Al-Baghawi ni katika Waajemi. Ash-Shafi'i wal-Maliki mahallu khilafin, ikhtilafu, kuna wanaothibitisha Uajemi wao na kuna wanaothibitisha Uarabu wao. Lakini vile vile Al-Bukhari, Sahih Al-Bukhari, An-Nasa'i katika Sahihi sita, At-Tabari mwenye tafsiru At-Tabari maarufu, lakini na tarikhu At-Tabari, mwanahistoria na mfasiri wa Qur'ani, Ibn Khallikan Ath-Tha'labi na Ash-Shirazi Abu Ishaq, na hata Sibawayhi katika ulamai wakubwa wa lugha ya Kiarabu. Sasa hawa watu tunapowataja tunataja hadhara, ustaarabu ambao ulihimiza juu ya ilmu na maarifa. Ndio hao wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na wengine katika wao ambao bado hawajawaandama hawa, nao mtume ameagizwa kwamba awafikishie utume. Hawa ndio Waajemi waliotajwa ndani ya Qur'an. Sasa maendeleo walioyafanya ni fakhri kwetu sote, kwa sababu tunakusanywa na nini? Na ustaarabu mmoja wa Uislamu. Lakini pia walisifika na kuwa na usanifu wa majengo makubwa, kwa sababu Waajemi walikuwa na ustaarabu ulioanza kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, mwaka 550 huko kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, na historia yao imesimuliwa. Hawa kina Al-Udi tunaowataja, hawa wapelelezi waliokuja mpaka maeneo yetu, Al-Mas'udi, Al-Idrisi, Ibn Batuta na wazungu wana Marco Polo. Wagiriki walikuwa wanaye karne hiyo miaka 500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, mtu maarufu sana akiitwa Herodata. Herodata ametembea sana akaandika miaka 500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, Mgiriki huyu, yani mtu alioishi katika zama za Wagiriki. Kuna wengine tunaita Wagiriki kwa sababu waliishi katika utawala, katika himaya ya Wagiriki, kwa sababu hata ukimzungumza Alexander the Great, huyu bwana yeye alikuwa ni mtu wa Macedonia au Makedonia, eh? Macedonia. Hakuwa ni Mgiriki kabisa wa pale Athena, eh? Lakini tunamtizama kama mtu aliyeishi katika ustaarabu wa Wagiriki na alikuwa ni mwanafunzi wa Aristotle, sio? Kwa hivyo hawa mabwana walisimuliwa na Herodotus habari zao, kama ambavyo wa Misri habari zao zimesimuliwa na Herodotus na wengine wengi duniani, kwa sababu aliishi miaka 500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Hawezi kusoma mwanafunzi falsafa na historia na falsafa ya historia bila kumsoma Herodotus, kwa sababu ni katika watu wa kwanza waliofanya kazi za kihistoria. Sasa huyu Herodata anazungumza kuhusu hawa. Sasa zile tawala za Waajemi zilikuwa nyingi nyingi, kuanzia mwaka 550, mwaka 550, 550. Utawala wa kwanza ulikwenda mpaka mwaka 331 baada ya kuzaliwa Nabii Isa, na ulikoma kutokana na mapambano ya Alexander the Great kule Misri. Alipambana sana na utawala wa Waajemi kwa kiasi kikubwa sana, akauangusha angalau huwa awali. Huyu Alexander ni mtu ambaye alitawala sehemu kubwa ya dunia, akaishia Misri, akafia Misri, na ndo pakawepo na mji ule Alexandria au Al-Iskandaria, ni mji uliopewa jina lake. Lakini tumesema alikuwa ni mwanafunzi wa Aristotle katika philosophers wa zamani. Sasa Huyu bwana katika pitapita yake hata alioa mke wa Kiajemi, sio aliwashinda tu, na akaoa pia binti yao. Ili mradi ustaarabu huo wa kwanza ulikufa, lakini cha muhimu tunachokitaka ni ule ustaarabu wa baadaye ulioibuka ambao unajulikana katika historia kwa jina la Sassanid Empire, Ad-Dawlatu As-Sasaniya. Wasasani, mimi nitawaita Kiswahili Wasasani. Hawa ni watu ambao waliita himaya yao Waajemi kutokana na babu yao, jina la babu yao mmoja. Ni kama vile unaposoma katika Qur'ani, kama tutakavyoona insha Allah, ustaarabu wa watu wa Thamudi. Mungu akawazungumza watu wa Thamudi na ustaarabu wao. Watu wa kaumu ya Saleh, kwa nini wameitwa ni Wathamudi? Kwa sababu ya babu yao wa huko nyuma ambaye Saleh mwenyewe ni mmoja katika wajukuu wa Thamudi. Thamudi anayekwenda mpaka kuishia kwa nani? Kwa Sam. Sam ambaye ni mtoto wa nani? Nuh alayhi salam. Ndio utatafuta kwamba watu ambao wanaishia kwa Samu ni wangapi, ni kina nani? Kasomeni vita mbalimbali vinavyopigana duniani dhidi ya watu ambao ni asili yao ni Samu, Mayahudi na wengine na wengine. Haya mambo yatusaidia sana kuielewa dunia inayokwenda sasa hivi. Na tukasema mwanzoni kwamba historia sio kujua yalopita tu, ni yalopita na possibility, uwezekano wa kuja mambo ya sampuli fulani. Mengi tunayoishi sasa hivi sisi duniani ni matokeo ya historia. Yaani maisha ya dunia sasa hivi asilimia kubwa ni matokeo ya huko tulikotoka. Hata hapa Tanzania, siasa yetu, uchumi wetu, utamaduni wetu ni matokeo ya wapi? Ya historia, huko tulikotoka, sio? Mengine ni historia yetu wenyewe, mengine ni historia ya wengine, tumeambukizwa tu, eh? Kwa hiyo historia ndio kesho yetu, sio jana yetu tu. Sasa hawa kwa nini wanatuhusu hawa Masasani? Kwa sababu wao ndio walioweka uwiano baina ya umajusi na uendeshaji wa dola. Yaani wao ndio waliofanya sasa umajusi uwe ni sehemu katika ustaarabu wa himaya yao. Kwa hivyo uwiano baina ya dini na serikali ni kama vile tulivyozungumza kwa Warumi mwaka 380, sasa ilikuwa ni dini na dola. Dini na dola kwao ilikuwa ni kipindi cha Masasani hawa, Sassanid Empire. Na hawa ni abadatun nari, wakiabudu moto, wakiamini kwamba mwangaza na ile nuru ya moto ndiyo baraka na faraja na ndiyo maisha ya kheri. Kwa hivyo katika nyumba zao za ibada moto ulikuwa hauzimwi, kwa sababu kiza huleta balaa na kuleta mambo yasiyokuwa na faraja. Kwa hiyo walikuwa hawazimi moto katika majumba ya ibada. Na shirki yao ni ilikuwa iko hapo. Ndio tunaonajulikana leo kwa majusi, kwamba majusi ndio watu wanaoabudu moto, na hasa ni hawa Waajemi. Walifahamika kwa kujenga majengo ya kisasa, usanifu wa majengo, hasa katika kasri zao na nyumba zao za ibada. Zile nyumba za ibada hata waliweza kuwa na teknolojia ya kutengeneza moto ambao hauzimiki kwa kipindi kirefu, umewaka tu bila kuzimika, kama vile mshumaa vile. Kwa hiyo waliweza kujenga majengo katika majabali. Vitu hivi havitajwi na Qur'ani kwa sababu vinatajwa tu, vina maana. Na ndipo tunapokuja katika kaumu Saleh, Mungu anasema yanhituna minal jibali buyutan. Hawa walikuwa ni watu wabunifu kiasi cha kuweza kujenga katika majabali, sio kutokana na majabali, katika majabali nyumba. Tena wanaishi aminin. Katafuteni katika mitandao muone mifano yake, mtaona muujiza Mwenyezi Mungu. Ndio ukirudi katika Qur'ani, mambo ambayo tumesema tutayaona huko mbeleni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza kutuambia tembeeni katika ardhi. Kwani ilikuwa haitoshi kusoma tu? Kuna kusoma na kuna kuona.
Kusoma kuna faida, kuona kuna faida zaidi. Kwa lugha nyingine kuna ilmu zaidi. Tumewahi kusema hapa wakati fulani kwamba katika kulea kuna nadharia nyingi zimeelezwa na wataalamu wa saikolojia na sosiolojia katika masala ya malezi, lakini nadharia yenye nguvu zaidi ni nadharia ya kiilmu, ya elimu, ya kuelimisha. Na kuelimisha kuko kwa kusema, alafu kuna kuelimisha kwa vitendo. Mwalimu mzuri darasani ni yule anayefundisha kwa vitendo, ndio inaitwa learning by observation. Mtoto anaathirika kwa kuobserve kuliko kwa kuambiwa, kwa kuona kuliko kwa kuelezwa. Na kwa maana yake mtajua athari za michezo ya kuigiza kwa mtoto ni kubwa zaidi kuliko kumwelekeza, kumwambia fanya usifanye. Ndugu zangu, mtoto kuona maisha ya nyumbani, kuona TV na hii michezo ya kuigiza, anaathirika kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko kuambiwa fanya usifanye. Hiyo inaitwa learning by observation. Haya ni maneno ya wataalamu, lakini ni ya kweli. Mungu akatuambia katika Qur'ani, surati Rumi aya ya 9, awalam yasiru fil ard, je, hawakutembea katika ardhi? Watembee kwa ajili gani? Mungu anasema fayandhuru, kisha waone, waangalie, waone. Kuna kusimuliwa eh? Ibn Batuta na wenzake walikuwa wakitembea, wakirudi wanasimulia. Wakisimulia, kwa nini Ibn Batuta hakuwa tajiri kwamba ana uwezo wa kutembea dunia nzima? Mnajua alikuwa anafanya nini? Akifika katika nchi anapokelewa na mfalme wa nchi ile, kwa sababu atamletea taarifa za mataifa mengine, sio? Kwa lugha nyingine alikuwa ni ala, alikuwa ni chombo cha mawasiliano. Anawaletea, analeta taarifa za kwamba amepita kwa watu fulani, wanaishi hivi, mtawala yuko hivi, sifa zake hivi na hivi. Anakirimiwa na nini, anapewa na bajeti ya kuendelea na safari yake. Safari ilikuwa nzito, eh? Lazima uwe na masurufu ya kutosha, sio? Kwa hivyo wale wafalme walipenda kwamba wasikie habari za wengine, walikuwa hawawezi kupata kwa njia ya simu. Na ndio maana alipofika Mali kwa mtawala wa Mali, Mali ilikuwa ni empire ya Kiislamu kwa kipindi kirefu, na tutakuja kuona huko mbeleni kwamba Mali wa Mali wamefika kabla ya Christopher Columbus, wamefika Marekani. Sasa alipofika Mali, mfalme alikuwa bakhili sana, hatoi. Jamaa akamwambia, nitakusimulia habari zako kwa wengine namna ulivyokuwa. Mfalme akaona atoe, na hata alipotoa akasimulia ubakhili wake na namna alivyotoa baada ya kuambiwa. Sasa kwa nini? Kwa sababu walitaka kujua mambo ya wengine, ni ilmu. Lakini kwa kutizama, Mungu anatuambia siru, nendeni, minasairi, eh? Awalam yasiru fil ardh, je, hawakutembea katika ardhi hii, dunia hii? Fayandhuru, kisha waone, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, mwisho wa wale waliokuwa kabla yao ulikuwaje? Masakin, nyumba zao, Qur'ani katika aya nyingine imetaja nyumba zao walizoishi zilikuwaje. Mungu anasema kanu ashadda minhum quwwatan, walikuwa na nguvu kuliko wao. Wa atharu al-ardha wa amaruha, waliendeleza ardhi wakaiamirisha, wakaijenga. Ndio hiyo taamiri, eh? Kwa hiyo Mungu anatutaka tutembee, ukiweza nenda ukaangalie. Sasa leo hii alhamdulillah, unaweza ukawa chumbani kwako ukatembea. Inawezekana? Inawezekana. Tembea kwa simu yako uangalie. Nendeni kaangalieni kwa simu zenu, muone namna gani majengo ya mlimani, jabali namna lilivyosimama, alafu mtu anatengeneza nyumba tena maridadi. Walisoma uhandisi wa namna gani, usanifu wa majengo wapi, vipimo walikuwa na vipimo gani wakitumia futi, mita kama za kwetu? Nini kiliwafanya waweze kufanya mambo yale? Ndio ustaarabu tunaozungumza ndugu zangu, eh? Kwa hiyo katika aya hii ya surati Rum, Mungu Hawa walikuwa na nguvu kuliko wao, lakini waliamirisha ardhi. Neno waamaruha tunahitajia kulisoma sana tukimrejelea Ibn Khalduni, kwa sababu ndilo alolitumia yeye katika kuelezea staarabu mbalimbali duniani. Ndio maana tukasema Ibn Khalduni hakusema jipya zaidi ya mawazo ya Qur'ani. Na kama dunia itamshangaa kwa ilmu yake, ilipaswa kwanza ishangae ilmu ya Kiislamu, ishangae Qur'ani kwanza, kwa sababu mpaka misamiati aliyoitumia, misamiati kadhaa ilikuwa ni ya Qur'ani. Kwa mfano fa atba'a sababa, al-asbabu, ametumia misamiati ya sampuli hiyo. Kwa hiyo Mungu anasema wa amaruha akthara mimma amaruha, akaendelea mpaka mwisho wa aya, kwa maana ya kwamba watu hawa waliweza kujenga majengo ya kisasa. Sasa ni jabali limesimama, panachokonolewa katikati, nyumba inatengenezwa maridadi, imara, yenye kuvutia. Ukiuliza ni miaka ngapi imepita tangu ijengwe, unashangaa. Na walikuwa ni watu masha Allah, watu hata walipoangamizwa Mungu akasema katika Qur'ani, kaannahum a'jazun khawiya, kama vile magome ya minazi yaliyotupwa. Yani ukitoka wewe jangwani ukatizama kwa mbali utadhani ni mashina au tuseme ni mnazi ambao umepitwa na muda ukaanguka umelala chini, lakini kumbe ni binadamu. Na Mungu ana sababu ya kutaja kwamba pamoja na nguvu zao na ustaarabu mkubwa kuna kasoro walikuwa nayo. Hiyo kasoro hatuizungumza mpaka tuzungumze maana ya ustaarabu. Kule ndio mahala pake pa kuzungumzia, lakini hatupingi kwamba ulikuwa ni ustaarabu. Kwa hivyo Waajemi majengo yao yalionekana katika makazi, kasri zao na nyumba zao za ibada. Sasa nendeni kama wanafunzi mkatizame ili muone moja katika miujiza na maajabu. Sisi leo hii tunajenga, tuna mawinchi, tuna kama tulivyosema saruji za kisasa, tunachora, tuna nini, kuna wataalamu werevu wa kukaa kuchora, kubuni, na vifaa vya kisasa. Lakini unajiuliza hawa watu walikuwa hawana teknolojia ya sasa, waliwezaje kufanya haya? Pale ndipo ambapo tunasema la, watu walistaarabika angalau katika maeneo hayo tunayoyataja. Kwa hivyo moja katika maeneo ambayo walikuwa mbali Waajemi ni hilo tulolitaja la usanifu wa majengo, hasa katika nyumba zao za ibada, ambapo palikuwa na masha Allah majengo ya kisasa katika majabali, wakaweza kujenga majengo makubwa makubwa. Lakini walikuwa na ustaarabu wa uchoraji, hasa uchoraji katika mapango, katika majabali. Tukizungumza hili unaweza ukadhani ni jambo dogo, kwa sababu leo hii ndio tukasema lazima Mungu akitupa taufiki tumalize darasa zetu katika ustaarabu kwa kuzungumza masala ya kisasa katika masala ya udijitali, kwamba leo hii uchoraji sasa tumeingia katika akili bandia, artificial intelligence, tunazungumza kompyuta, sio? Uchoraji wa sasa hivi sio wa zamani, sio ubunifu kama zamani, sio? Ni uchoraji tunaosaidiwa kwa mashine. Ukienda huko Kondoa Irangi wakuta watu wamechora. Ni ustaarabu ndugu zangu, kwa sababu kuchora ni moja katika namna za kujieleza na zinaeleza aina ya maisha ya watu, aina ya maisha ya watu. Nataka tuende pamoja mpaka tufikie mahala tukimaliza darasa hizi, mtu akisema ustaarabu anaelewa maana yake nini, na hakuna namna ila tupite katika vihunzi vyote hivi, kwa sababu kasomeni maandishi yaliyoandikwa kuhusu makabila mengine yamo. Sisi hatutembelei bookshops tu, twende tukatembelee library zetu. Iko library ya mkoa pale, unaweza kuwa mwanachama ukaenda ukapekura vitabu, lakini kuna maduka ya vitabu mengi. Unaweza ukawa wewe ni Mnyaturu umekaa hapa hujui kwamba Unyaturu umeandikiwa vitabu vingi. Nenda kasome, kuna mambo ya Kinyaturu huyajui, utayapata kwenye vitabu kwa sababu yamefanyiwa utafiti kule. Unayachukua kwa kurithi, kwa kurithi tu, unakuta kuna mengine ambayo hayana maelezo sahihi.
Kwa hivyo kama Wapare, kama ukisoma kuhusu Wapare, kama Wapare zinaa ilikuwa ni haramu kwao, na walikuwa na mbinu za kumzuia binti na zinaa, mpaka wakitengeneza aina ya chupi za ngozi. Na ile jamii iliyokuwa inazini ilikuwa inatengwa mpaka ukoo wao ukawa maarufu, na wanatengwa katika msitu mpaka wakatengeneza jamii yao. Sasa wakawa sasa ni ukoo endelevu wa wazinifu. Lakini hawa ambao hawakuzini walioa Kiislamu, la, walioa katika mila zilizokubalika, yani walioa rasmi kwa mujibu wa makubaliano ya kijamii. Ndugu zangu, sasa hilo si la kupongezwa kwamba kuna kaustaarabu fulani kalikuwepo, eh? Eh? Sasa sisemi wao tu na wengine, lakini kuna mengine pia ya kusemwa, ya kukemewa, ya kistaarabu ambao siwezi kusema ni ustaarabu wa kishenzi, bali ni ushenzi, kwa sababu ustaarabu hauwezi kuwa wa kishenzi. Kwa hivyo hawa watu walikuwa na ustaarabu huo, na vile vile walikuwa hodari wa kutumia hariri na nyuzi mbalimbali za mimea kutengeneza matandiko wanaotandika chini, tunasema kama busati na vingine. Hawa wameanza muda mrefu sana Wafursi. Yaani kwa lugha nyingine walikuwa na viwanda vya kutengeneza nguo miaka mingi. Kwa sababu tunapozungumza ustaarabu unazungumza viwanda, na mimi nawarejesheni huku kwetu. Ukitaka kujua viwanda vya Wapare vilikuwa vinatengeneza nini, utakuta vilikuwa vinatengeneza chuma, hasa kabila la Washana. Kwa walijua kutoa katika ardhi chuma, katika udongo chuma, wakitengeneza vyungu. Kwa hivyo makabila mengine yakitaka malighafi, product ya chuma, walikuwa wakinunua kwao. Lakini ina umri gani? Ilienea kiasi gani dunia ikajua? Hilo ndo swala jingine. Hilo ndo swala jingine, kwamba kwa nini hatuwaingizi huku hao watu wachanga, hata ustaarabu wao haukuwa mkubwa kiasi cha kutawala dunia. Sasa hawa waliweza kutengeneza nguo na matandiko mbalimbali ya kutandika chini, mpaka leo hii ni maarufu Waajemi, hasa wa miji kama vile ya Shirazi na mingine. Kwa hivyo waliweza kufanya mambo hayo, lakini vile vile walitengeneza pesa, hasa hizi tunasema sarafu, zikatengenezwa na nakshi. Na unasema kwani hili ni jambo la ajabu? Ni la ajabu wakati ambapo halipo. Si la ajabu kwa sababu limeshaenea mpaka likawa la kawaida. Kama tumeelewana? Hulioni la ajabu kwa sababu limeenea, umelikuta. Lakini wale waliobuni wakalifanya ni sehemu ya mawasiliano ya kibiashara, ilikuwa ni ubunifu mkubwa. Kwa sababu hatuwahi kusoma kwamba Wachaga walikuwa na pesa zao kihistoria, japo wanazipenda kuliko wengine. Hatuna historia hiyo, sio? Na wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo wale waliofikia mahala wakabuni, wakatengeneza, ikawa ni sehemu ya mawasiliano ya kibiashara, na mara nyingine zikawa za dhahabu za nini, ni katika mambo ambayo yalibuniwa kistaarabu. Waislamu pia wametumia hizi, wamezitambua, wameziingiza katika sheria ya Kiislamu, katika utoaji zaka na vitu vingine. Hapazungumzwi katika hadithi kuhusu dirham na dinar. Haya, dirhamu ni sarafu, lakini ni sarafu ya fedha. Dinari ni sarafu, lakini ni sarafu ya dhahabu. Hazikuingia kwenye sheria, zimeingia katika sheria ya Kiislamu. Kuna faini mbalimbali, watu wanatakiwa watoe kiasi fulani cha fedha, sio? Kuweka thamani ya vitu zimetumika katika sheria ya Kiislamu. Na ndio hapa napotaka tuelewe kabla hatujafikia wakati wake, kwamba je, zilipokelewa zikaingia katika utamaduni wa Waislamu? Naam. Je, zilibuniwa na Waislamu tangu mwanzo? Je, Mtume hakukuta dirham na dinari? Alizikuta, sio? Alizitumia, hakuzitumia? Kazitumia. Hapa ndipo naposema kwamba tulikuwa tuna dharura ya kusema ustaarabu wa mwanadamu na wala sio ustaarabu wa Muislamu. Nadhani tunaelewa, tunakwenda taratibu. Sasa ndugu zangu, muda wetu umekwisha, lakini ningependa tu kusema kwamba Ili twende haraka haraka, tumemaliza kuzungumza ustaarabu wa Warumi japo kwa kuashiria, na tumemaliza kuzungumza ustaarabu wa Fursi japo kwa kuashiria, hasa Waajemi, na katika darasa yetu ijayo tutahamia kwa ustaarabu wa watu wa Babiloni, na hili inshallah tutaanza nalo kesho, japo hatutoacha kurudi nyuma kidogo kutoa mifano mbalimbali. Mpaka hapa, nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.